Kama kuna mtu yoyote ambaye anakushawishi usijitokeze siku ile kwenda kupiga kura, ndugu yangu, naomba nikuhakikishie huyo mtu ni muongo, ni mpotoshi, ni mchonganishi, anataka wewe ukavunje katiba, usitumie haki yako ya kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Kijana mwenzangu, naomba nikwambie, anayekwambia hivyo anatupotosha, kwa sababu amani ni mchakato. Amani tuliyoachiwa na babu zetu walitumia muda mrefu sana kwa ajili ya kuitafuta, hawakuipata ndani ya siku moja. Wala amani sio kama taa ya umeme kwamba ukiamua uiondoshe taa unaizima, ukiamua umeme urudi unawasha taa. Ndugu zangu, amani ni kama kujenga nyumba. Unaweza kujenga nyumba kwa miezi na miezi, lakini kikaja kimbunga ndani ya dakika moja kikaiangusha nyumba. Ili nyumba yako uweze kuinua tena, inabidi uchukue miezi mingine mingi kwa ajili ya kusimamisha nyumba yako. Kwa hiyo amani yetu ni kama nyumba. Amani ni ujenzi ambao unahitaji mchakato. Kwa hiyo kijana ambao unaamini kwamba amani ikitoweka kesho au kesho kutwa utapata maendeleo, ndugu zangu, naomba nikwambie hilo unajidanganya. Hata amani ikitoweka itachukua muda mrefu kwa ajili ya kwenda kudai maendeleo na kuja kuyapata tena. Inawezekana mpaka kijana wa leo ukazeeka bila kupata yale maendeleo ambayo ulikuwa unaaminishwa kwamba ukiwa mstari wa mbele kwenye kuvunja amani yatakwenda kupatikana. Hilo ndugu zangu vijana, naomba tukae tukilijua kwamba tukivunja amani tutakuwa tunatengeneza maisha mabaya ya vizazi vyetu tunapoviacha, ya wadogo zetu na watoto zetu ambao watakuja kuishi maisha ya shida, kwa sababu sisi ndio tumechezea amani iliyopo, tumewatengenezea watoto wetu na wadogo zetu maisha mabovu. Naomba tusikubali maisha ambayo tunaishi sasa hivi ambayo tuliachiwa na mababu zetu, baba zetu, mama zetu, wazazi wetu, ni kwa sababu wao walithamini amani. Ndiyo maana mpaka leo mnaona sisi tuko hapa. Murukulazo oye! Ni lazima tukampigie kura nyingi sana Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye mbeba maono, ndiye mwenye fedha zote zinazokuja kuleta maendeleo katika jimbo letu la Ngara, ndiye mwenye fedha ambazo zitakuja kutuletea maji hapa katika kijiji cha Murunyinya, na ndiye mwenye fedha ambazo zitakwenda kuleta maendeleo, kuondoa changamoto mbalimbali ambazo tulizonazo hapa. Naomba tunyoshe tena mikono kwa zile kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Samia oye! La mwisho ndugu zanguni ni kwamba yapo mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuzungumzwa yakilenga kutukatisha tamaa ya kwenda kujitokeza kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10. Mimi naomba kuhakikishia kwamba kupiga kura ni jambo la kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema kila baada ya miaka 5 kutakuwa kuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa Zanzibar. Lile ni takwa la kikatiba. Kama kuna mtu yoyote ambaye anakushawishi usijitokeze siku ile kwenda kupiga kura, ndugu yangu, naomba nikuhakikishie huyo mtu ni muongo, ni mpotoshi, ni mchonganishi, anataka wewe ukavunje katiba, usitumie haki yako ya kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka.